Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, tumezungumza habari ya Muharram na tarehe 10, tukasema ndiyo siku ambayo Nabiullahi Musa alayhi salam aliokolewa kutokamana na adui yake Firaun. Ni siku tukufu hiyo. Mtume akaifunga, akaamrisha nayo ifungwe, lakini ili kukhtalifiana na Mayahudi na Masara akasema nikiwa hai mwakani la asumanna tasi, nitafunga pia tarehe 9. Hatujafika tarehe 9. Tia nia utafunga tarehe 9 na tarehe 10 katika mwezi wa Muharram. Hapa na kuomba ndugu yangu sasa uniazime masikio. Katika tarehe 10 ndio siku aliyouawa mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Al-Husayn radhiyallahu anhu wa ardah. Man Al-Husayn? Al-Husayn nani? Al-Husayn hawa ni ndugu wawili, Al-Hasan wal-Husayn. Hawa ni watoto wa nani? Hawa ni watoto wa Fatima binta Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa anavyompenda Fatima, ilikuwa huwa amekaa, akija Fatima biabi huwa wa ummi Rasulullah, alikuwa akisimama akimpisha binti Fatima akae pale alipokuwa yeye yuakaa Rasulullah. Mtume alikuwa anapokwenda kumtembelea Fatima, Fatima naye huinuka akampisha Rasulullah akae. Haisikia hii ya tatu, hii ndio itakaoleta shaka sasa. Manake hili la tatu laiti twalifanya vita vya nani na kusengenywa na nani utakavyosemwa. Siku hiyo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuwapita, nyumba zao ziko karibu, akamsikia Saidina Ali na Saidina Fatima wacheka ajabu, wacheka. Akaingia ndani, biabi huwa wa ummi Rasulullah, akaingia akakaa akajinyosha kati ya Mtume Muhammad na binti yake. Akawauliza, nataka kujua kilichokuwa kikiwatekesha. Fatima akamwambia, Ali waniambia kuwa kupenda wewe zaidi yangu, mimi namwambia kuwa nakupenda wewe zaidi yangu. Al-Hasan wal-Husain, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Al-Hasan wal-Husain hawa ni wajukuu za Mtume sallallahu alayhi wasallam, sayyida shababa ahli aljanna. Hawa wawili Al-Hasan wa Hussein ni mabwana wa vijana peponi. Al-Hasan wal-Hussein sayyida shabab ahli aljanna. Katika mufassirin Al-Mudhir atuambia huma afdal man mata shaban fi sabilillahi min ashabi aljanna, wao ndio bora katika wanaokufa vijana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambao wataingia peponi. Basi Al-Hasan wal-Hussein ndio mabwana zao watukufu kabisa. Al-Bara anatuambia siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam absara Hasanan wa Husaina, siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaona Al-Hasan wal-Husain, faqal, Mtume akasema Allahumma inni uhibbuhuma faahibbahuma. Mtume akamuomba Allah akamwambia Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, inni uhibbuhuma, ya Allah, mimi nawapenda hawa wajukuu zangu, faahibbahuma, na kuomba na wewe uwapende. Kwa nini tumemzungumza Al-Hussein? Larubama sual limadha, Takallamna wa tahaddathna an al-Husayn radhiyallahu anhu wa akhuhu. Al-Husayn aliuawa tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Kama tulivyosema, tarehe 10 ndio mwezi aliokolewa Nabiullahi Musa. Twasema na tarehe 10 ndio siku aliyouawa Al-Husayn, mwezi wa Muharram. Tutawazungumza maulama wawili watukufu wanatueleza habari ya kifo na kuuawa kwa Al-Husayn. Tunaanza na Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anatuambia, wa amma qatlu al-Husayn radhiyallahu anhu fala raiba annahu qutila madhluman shahida, hapana shaka kuwa kuuawa kwa Al-Husayn, ameuawa kwa kudhulumiwa, lakini amekufa shahid. Kama kutila ashbahuhu min almadhlumina shuhada, kama vile ambavyo wameuawa mfano wake waliodhulumiwa katika mushuhada. Wa qatlu al-Husayn radhiyallahu anhu, kuuawa kwa Husayn radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ma'siyatun lillah wa lirasulihi mimman qatalahu au aana ala qatlihi au radiya bidhalik. Kuuawa kwa al-Husayn ni maasiya kwa Mwenyezi Mungu na pia kumuasi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hivyo aliyemuua al-Husayn au aana ala qatlihi, au akasaidia katika kuuawa Hussein, au radhiya bidhalik, au akaridhika katika kuuawa Hussein, huwa ma'siyatun usiba biha almuslimin min ahli wa ghairi ahlihi, ni musiba umewakumba Waislamu wote. Wa huwa fi haqqihi shahadatan lahu wa rif'ata daraja wa ulu manzila, kwa haki yake amepata shahada, amekufa shahid, amepandishwa daraja, rifa daraja wa uluu manzila. Ibn Kathir anatueleza katika kuuawa Al-Husayn, wa kullu muslimin yanbaghi an yahzunuhu qatlahu radhiyallahu anhu, kila Muislamu inampasa ahuzunike kwa kuuawa kwa Al-Husayn. Fa innahu min sadati almuslimin, yeye katika wale watu watukufu katika Waislamu, wa ulamau sahaba, alikuwa ni katika mwanachuoni wa masahaba, wabnu binta Rasulillah, na yeye ni mtoto wa bint, mtoto wa Fatima binti Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, allati hiya afdalu banatihi. Fatima alikuwa ndio mbora katika banati za Mtume. Al-Husayn anatuambia Ibn Kathir, kana abidan shujaan sakhiya, alikuwa ni mtu mwenye kufanya ibada sana, mcha Mungu, shujaa, mkarimu, mwenye kutoa. Baada ya kumweleza utukufu wa Al-Husayn, na kuomba ndugu yangu niazime masikio. Naam, khutba imekuwa ndefu, lakini la budda haya mambo yaelezwe. Lakini hunaka amran la budda min at-tafattun ilayhi, liko jambo lazima kila mmoja wetu alifahamu, aliamini na kulisadiki. Fa inna qatluhu radiyallahu anhu, kuuawa kwake Sayyidina Hussein. Nisikize vizuri ndugu yangu, haya ni maneno ya wanachuoni. Fa inna qatluhu radiyallahu anhu laysa bi'a'zama min qatli al-anbiya, kuuawa kwa Sayyidina al-Hussein si tukufu kama kule kuuawa maanbiya. Narudia, tunavyompenda al-Hussein, kuuawa kwake sote tumeathirika, lakini kuuawa kwake bado hakuja kuwa ni kutukufu zaidi kama kuuawa anbiya, mitume. Faqad quddima ra'su nabii Nabiyullah Yahya alayhi salam. Yahya alayhi salam pia aliuawa, bali kichwa chake alichinjwa. Wa kutila Zakaria alayhi salam, Nabiyullah Zakaria pia naye aliuawa. Wa kutila ghairahum min al-anbiya wal mursalin, na pia wameuawa mitume wengi na waliotumwa.
Walmursalin wa hum bila shak afdalu min alHusein wa afdalu min jamii sahaba. Hawa mitume waliouawa hakuna shaka yoyote kuwa ni bora kuliko Alhusein wa afdalu min jamii sahaba, ni bora kuliko masahaba wote. Narudia, wameuawa mitume wakiwemo na Zakaria na Yahya. Hawa Zakaria na Yahya kifo chao ni kitukufu zaidi kuliko kifo cha Al-Husein, kuliko kifo cha masahaba. Tunaposema hivi, tunataka tu watu wajue, wafahamu kuwa kuna na mitume pia waliuawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في العمل. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اجعل هذه الجمعة فرحة لكل صابر، وفرجا لكل مهموم، وشفاء لكل مريض، ورحمة لكل ميت، ودعوة مستجابة لا ترد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.